Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Baba yetu, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe. Mungu Baba, katika jina la Yesu tunakuinua, tunakutukuza. Asante kwa kutupa mwaka huu 2025 tena kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa ajili ya usharika wa Ngira. Asante kwa neema yako ambayo imetutunza miaka yote. Nakusihi Mungu wa rehema, kila ufalme wa giza na mamlaka za shetani na utendaji wote wa kila aina na madhabahu zake, Mungu wa rehema, ukapite kutuondoa kwenye kila eneo ambako adui ameweka vizuizi vinavyozuia sisi tusifanye, tusitumike, tusifanye chochote kila ambacho unataka tusifanye, kwa jina la Yesu. Na kila hila ya adui na kila roho za magonjwa zilizosimama kama vizuizi kwenye maisha yetu, Mungu kazing'oe na kuharibu kila utendaji wa kuzimu kwa jina la Yesu. Asante kwa sababu utasimama na utatutetea na kutupigania, na wewe utainuliwa Mungu jioni hii ya leo, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Sikia kuomba kwetu, na wote tuseme amen, na wote tuseme amen. Ninaomba tukae, maana leo ni siku ya maombi, tupate maelekezo mafupi ya kuomba ili tuweze kuendelea. Jina la Bwana libarikiwe. Siku ya jana nilizungumza juu ya vitu vinavyotumika kuingiza nafsi kifungoni, na nikasema ya kwamba Zaburi ile ya 142 mstari wa 7, uitoe nafsi yangu kifungoni nipate kulishukuru jina lako. Wenye haki watanizunguka kwa kuwa wewe unanikirimu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na nilisema kuna vitu vingi, nikasema jambo la kwanza ni maneno, lakini nikasema jambo la pili ni maagano yaliyofanyika. Jambo la tatu nikasema vyakula vilivyofanyiwa ibada ya miungu au unayokula kwa oda ya miungu. Na jambo la niliishia kwenye hilo jambo, lakini jambo la nne ni kusimamisha miungu mingine katika eneo au familia badala ya Mungu wa kweli. Anaposimamishwa Mungu anaingiza nafsi kwenye kifungo. Leo tutafanya maombi kwa ajili ya, unajua unapoingizwa kifungoni maana yake umewekewa mipaka ya utendaji ya maisha. Yule mtu yaani maisha ya kifungwa maana yake umewekewa mipaka, huwezi kufanya zaidi ya aliyekufunga. Na jioni hii tutaingia kwenye maombi kushughulika na mipaka uliowekewa na miungu na aina yoyote ya roho za asili kwenye eneo ambalo Mungu amekuweka kwa ajili ya miaka, nyakati na majira yaliyopangwa. Na hili tutaongozwa na neno la Mungu kutoka kitabu cha Marko mlango wa 5. Kuna vitu ambavyo nazungumza vichache pale ili vituingize kwenye maombi na uone namna ambavyo miungu inaweza ikakuwekea mipaka na usiweze kwenda mahali. Marko mlango wa 5, nitasoma mistari, nitaishia na wa 17 kwa haraka. Anasema, nasoma katika jina la Yesu. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na walipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena, Hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Naomba ushike hilo sana. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na mlimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akisema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu wamemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Kajibu, jina langu ni Legion, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Naomba useme maneno, akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Aha. Huo mstari wa 10 ni muhimu sana, nitauzungumzia sana. Na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa wale pepo wachafu, wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremkia kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Wachungaji wao wakakimbia wakaieneza habari mjini na mashambani. Watu walikatoka walione lililotokea, wakamwendea Yesu wakamwomba. Wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo na ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi. Wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na bahari na habari za nguruwe. Wakaanza kumsihi. Malizia mwenyewe. Aondoke, aondoke. Aha. Mapepo yaliomba wasiondoke nje ya mipaka. Wenye eneo wanamwambia Yesu ondoka. Jamani, mnaelewa? Haleluya. Haleluya. Ninazungumza leo, tutaomba kwa ajili ya mipaka uliowekewa. Nisikilize hapa. Mapepo yanaomba usituondoe nje. Wenye eneo wanasema ondoka mipakani. Humu kwetu tuna vitu vyetu. Humu. Kwa hiyo Yesu, hatuwezi kukaa na wewe na vitu vyetu. Kwa hiyo ili tuwe salama, ondoka. Hivi mnanielewa hapa? Kwa hiyo huyu ambaye anaumwa, huyu ambaye ana makaa makaburini, amebeba eneo, hajabeba mapepo. Hivi mnanisikia, mnanielewa? Huyu anayekaa makaburini amebeba eneo, Hajabeba mapepo. Mapepo hayako kwake kwa sababu ya kwake, ila amebeba eneo kwa sababu haya yanadai mipaka. Ila yatamchagua nani ili tukae kwenye mipaka na wasivuke kwenye mpaka? Ni aliyechaguliwa. Jamani, haleluya. Kuna watu humu ndani na kuna watu huku Ngira wamewekewa mipaka, na wengine wamebeba maroho ya mipaka, wengine wamebeba ya familia, wengine wamebeba ya ndoa, wengine wamebeba ya watoto, wengine wamebeba, lakini yako kimipaka, kwamba hatuondoke hapa kwa sababu sisi tulikuja kwa mpaka wa familia hii, tulikuja kwa mpaka wa huyu, tumekuja kwenye mpaka huu, lakini wanateseka. Sikiliza, huyu mtu kahama nyumbani, kaenda kukaa makaburini, na wenye mipaka wako salama, wako nyumbani. Hivi mnanielewa? Ndio maana Yesu anapokuwa pale, mapepo yanasema usitutoe nje ya mipaka. Wenye nguruwe wako nyumbani, lakini anayeteseka. Hivi mnaelewa? Wanaomwambia Yesu ondoka mipakani mwetu ni wenye nguruwe, lakini yale maroho yamebeba eneo. Inawezekana minguruwe yote ilikuwa ni mitaji iliyotokana na nini? Hivi mnaelewa? Nisikilize, minguruwe yote ilikuwa ni mtaji uliotokana na aliyekaa kaburini. Ndio maana yanasema usitutoe nje ya mipaka. Aha. Kuna nguruwe alikuwa anachunga, anasema turuhusu tuingie kwenye nguruwe. Sisi kwenye nguruwe tutaenda, kwa sababu hawa wenye mipaka hii, hawa wenye mipaka hii ndio wenye nguruwe. Na ndio maana unaona Yesu ameingia, wakasema ondoka mipaka. Si kila mtu anayepinga habari za Yesu yuko salama. Kuna vitu kwenye mipaka yao vikiguswa, wao ni walinzi wa mipaka. Jamani, mnanielewa? Kuna walinzi wa mipaka ya Ngira ambao kila kinachoingia Ngira, kinachoguswa ufalme wao kiko kinyume na wao. Kikiingia kwenye jumuiya, kinachogusa mipaka yao yuko kinyume na chochote. Kikiingia kwenye familia, kinachogusa mipaka yao yuko kinyume na chochote, na anajua alikoweka. Niliwaambia jana, nikawaambia anayeweka agano ndiye anayejua mtego wa agano uko wapi. Kwa hiyo utaona mtu akishangilia utafikiri yuko salama, kumbe anajua alichofanya. Sasa saa mambo yanawaka, unasikia Yesu, habari za Yesu sio muombe sana, lakini unajua tunatakiwa tuombe mpaka hapa, tunataka tuombe mpaka mipaka hii, tunataka tuombe Kiluteri, tunataka tuombe Kianglikana, maana mipaka lazima iweko huko huko nakokwenda huko. Hivi unaelewa kitu ninachokuambia? Angalia mwenzako usoni. Mwambie umebebeshwa nini? Na waliokubebesha wanachukua manufaa yako. Wao wako mjini. Wao wako, wewe uko. Mbona msemi? Ni sio shamba, huko kaburini. Wao wako mjini. Waliposikia habari za Yesu anasema na yule aliyekuwa, na wanasema alikuwa amefungwa. Ngoja nikueleze kwa nini alikuwa amefungwa. Wasimweze. Sikiliza. Kwa nini wanasema amemfunga asimweze? Utafungaje ulichokileta? Hivi mmeelewa? Mmesikia? Walioleta hawa wajamaa, hawa walikuwa ni watu wao, hawa walikuwa ni vitu vyao. Kwa hiyo kila wakifunga wanajifunga wenyewe. Kwa hiyo hakuna namna ya kumfunga, kujifunga ulichokifunga, ulichokileta. Anasema wamefungwa pingu, amefungwa minyororo, amefungwa kila kitu, haviwezekani. Yaani walikuwa wanavunja kila kitu. Kwa nini? Wenye eneo ndio walioweka vitu. Kwa hiyo wanafungaje vitu vyao? Kwa mfano, angalia mwenzako.
Mwangalie mwenzako usoni, mwambie sio kila unayemwona kichaa ni kichaa, kabeba eneo. Na ndio maana unakuta vichaa wengi hawavagi viatu. Kwa nini hawavai? Kila nafsi iliyofungwa imewekewa mipaka, huwezi kwenda nje. Watoto wamewekewa mipaka, hawezi kwenda nje. Wewe umewekewa mipaka, huwezi kwenda nje. Uchumi umewekewa mipaka, maisha yamewekewa mipaka, kuoa kimewekewa mipaka, kiroho chako kimewekewa mipaka, hakiwezi kwenda zaidi ya mpaka walioweka. Na ukiendelea kuchachamana, sema kae nje, Yesu ondoka, usiingie humu, maana kuna vitu vyetu. Ndio maana sikiliza, ukija kwenye maombi, wiki ya maombi unakuwa mzima. Yaani unasikia, yani wakati wa maombi, yani ninakuwaga mwepesi, kila kitu ninafanya. Maombi yakiondoka wanarudisha mzigo wao. Umebebeshwa, wanakuweka. Alafu wanafanya wewe unaishi maisha wanayotaka wao, sio unayotaka wewe. Kwa jina la Yesu lazima nafsi yako itoke. Kwa jina la Yesu lazima nafsi yako itoke kwenye mipaka iliyowekwa yote. Hata kama umewekwa na eneo la ngira, umewekwa na eneo la familia, Mungu atapita kukutoa. Jamani, haleluya. Mwangalie mwenzako, mwambie unatoka. Yesu amefika. Na huwa habishi hodi. Alipokuja kwa Wagerasi amekaa makaburini, hakuwaomba ruhusa. Aliingia, walishangaa yuko ndani ya mipaka yao. Unajua Yesu haombagi ruhusa. Mwambie mwenzako Yesu haombagi ruhusa. Saa ikifika anakuja. Inawezekana vifungo vya wanadamu vikakataa, lakini nakwambia Yesu akiingia lazima magoti yapigwe, lazima kila goti litapigwa. Awe amekaa wapi, ameweka mipaka yoyote, lazima mipaka ya ngira ipige magoti kwa Yesu anayeweza kila kitu, katika jina la Yesu. Tendo kwenye kitabu cha Ayubu 38 mstari ule wa 11. Ayubu 38 mstari ule wa 11. Anasema utaenda mpaka hapa, hautapita. Mwambie leo napita. Mwambie leo napita. Wewe kila siku una malaria ambayo hayaishi, una ugonjwa ambao hauondoki, umewekewa mipaka ya magonjwa, unakaa mahali unasema jamani, kwa nini tu kila wakati inakuwa hivi? Mungu na akutoe kwenye huo mpaka nafsi yako ilikowekwa. Nilikuambia nafsi ya kwanza ni nafsi inakamatwa alafu inaenda kwenye mwili. Majibu yoyote ya nafsi kukamatwa yanaenda kwenye nini? Kwenye mwili. Ayubu mlango ule wa 38 mstari wa 11 anasema, nikasema utafika mpaka hapa lakini hutapita, na hapa mawimbi yako yanyatayo yatazuiliwa. Hebu sema yatazuiliwa. Kuna watu wamewekewa mpaka, utafika mpaka hapa, hautapita. Na ndio maana unakuta kuna watu unakuta kuna familia, ninakuambia hata akizaliwa tu, akifika umri wa ndio anaanza kukua, anaanza kuharibikiwa. Akifika umri ambao sasa anaingia kidato cha 4 anafeli. Wengine wanaishia kidato cha pili, maana wamewekewa mpaka, utaenda mpaka hapa. Maana yake hiyo mipaka jioni ya leo Mungu aiondoe, watu waende Mungu anakotaka. Mipaka iondolewe kwenye familia, mipaka ya ngira iondolewe, watu waende wanakotaka. Mipaka ya usharika iondolewe, watu waende Mungu anakotaka. Mipaka ya uchumi iondolewe, Mungu afanye kila anachotaka. Kwa sababu kuna watu wamewekea mipaka na wamekamata nafsi yako, wanasema hautoki, utatoka kwa jina la Yesu. Mwangalie mwenzako, mwambie unatoka. Waambie wapende wasipende. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Unajua kwa nini wale mapepo yanamwambia Yesu usitutese tuweke huku? Biblia Injili nyingine inasema walisema bado muhula. Unajua kuna vitu vimewekwa kwa muhula, eh? Mwambie mwenzako, wenzako wanaangalia wakati.
Ndio maana Biblia inasema tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zipate kuja nyakati. Kwa hiyo wenzako huwa wanaendaga kwenye nyakati. Anasema huyu ananikemea kwenye mwili, ngoja niende kwenye nyakati. Mimi ngoja nikakae kwenye muhula. Ndio maana mwalimu yoyote wa shule huwa anakazana kuhakikisha yaliyopangwa kwenye muhula yanaisha. Maana yake kuna vitu vinakuja kwa muhula. Mwangalie mwenzako, mwambie muhula huu. Mwangalie mwenzako, mwambie muhula huu ndio muhula wa Yesu. Na ndio maana huwa wanakimbiliaga kwenye mwezi wa kwanza ili wakamate mwaka mzima. Mwambie muhula umeisha. Waambie mapepo muhula umeisha. Waambie mateso muhula umeisha. Fungua kitabu kile cha Mathayo ili nikuonyeshe. Maana inawezekana wewe vitu vingine unapambana navyo. Mathayo mlango wa 8 mstari ule wa 29. Mathayo mlango wa 8 mstari wa 29. Umeshafika pale? Anasema tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Hebu sema muhula wetu. Sikiliza, kila kinachofanyika shetani anakimbiliaga kwenye wakati. Ndio maana ulisikia kwenye Biblia inasema wakati kama huu utapewa mtoto, wakati kama huu muhula ule uliotangazwa. Kila wakati una amri. Hebu sema una amri ya utekelezaji kwenye eneo. Kwa mfano kama Ngira, kuna amri iliyokaa kwenye nyakati. Zile roho zilizoletwa zinakaa kimuhula, zinakaa kwa majira yaliyoamriwa. Ndio maana Biblia inasema majira yaliyoamriwa yamewadia. Maana yake kila wakati una amri ambayo ile amri sasa inasimama kutekeleza kilichoamrishwa, aidha na mizimu, aidha na wachawi, aidha na ile roho iliyokaa kwenye eneo. Inasema tutakaa hapa miaka 10. Ikakaa miaka 10, inasema tutamtesa miaka 10. Yesu alipokuja, yeye haangalii muhula, maana yeye ni juu ya mihula yote. Yeye ndiye Bwana wa wakati. Kila alichokiweka kimekaa. Akawaambia ondoka, siangalii muhula, siangalii majira, siangalii ni asubuhi, siangalii ni saa ngapi. Majira yaliyoamriwa yakija, hamwombi shetani ruhusa. Umekuja mwaka ule pale pale, umekuja mwaka ule pale pale, mwaka 2024 yale yale yamejitokeza. Na unasema ukifika mwezi wa kwanza, yani wa pili, ukifika wa tatu, ninatongojea kama mtu anangojea. Sikiliza, ule muhula unavurujika, anabaki muhula wa Yesu peke yake. Ule muhula wa mateso unavurujika, anapita Yesu mwenyewe. Hata kama wamesema, hata kama wachawi wamesema, kuna neno la Mungu mwenyewe lilikwambia mtu ataishi kwa neno litokalo kwenye kinywa cha Bwana. Liko neno la Bwana ambalo limebeba uhai, limebeba uhai, limebeba uzima, limebeba heshima yako, inarejeshwa. Unatolewa makaburini. Yesu anajua ulivyokaa hapo, watoto wako walivyokaa, miungu ilivyokushikilia, unatolewa. Mama mwenzako unatolewa. Mama mwenzako unatolewa. Piga kelele kwa Yesu, sema unatolewa. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie unatolewa. Yatosha mateso uliyopitia. Wenzako nguruwe zao zinastawi, wewe uko makaburini. Wewe unafikiri ni wewe unateseka. Unajua kuna watu wengine wanafanya vitu vya ajabu sana. Lakini ninakwambia mipaka ya Ngira itakombolewa. Mungu anapita kwenye kila mpaka. Jioni ya leo, nafsi zilizoshikiliwa kwenye mipaka, Mungu na atoe. Mungu na apite kwa jina la Yesu. Uliwekewa mipaka kwenye familia. Kuna mama amewekewa mipaka mpaka na ya uzao. Wengine wamewekewa mipaka mpaka na ya umri. Anaambiwa akifika miaka 60 Mateso asiendelee. Kuna watu wamewekewa mpaka mipaka ya umri wasivuke. Jioni ya leo Yesu anapita kwenye mipaka, anapita na kuambia na umri waliotamka, mashimo waliochimba watumbukie wenyewe. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Tunaingia kwenye maombi. Maanisha maombi haya, maana yanakutoa wewe, yanaitoa familia yako, yanakutoa wewe. Inawezekana wewe ndio umetolewa sadaka ya kubeba mipaka ya eneo. Maana yule aliyekuwa kaburini sio kwamba alikuwa amebeba eneo la watu, na wale watu wamefurahia tu wanapokaa kaburini, wanafanya wanayoyafanya, lakini walikuwa wanafanya wakijua kabisa huyu kabeba eneo letu, kabeba mali, kabeba uchumi. Na wakiweka wanaweka mpaka na uchumi na kila kitu. Inua mkono wako wa kulia juu. Yes, inua mkono wako wa kulia. Sitaki mtu upande huu, watu wote warudi upande huu. Watu wote isipokuwa kinanda, watu wengine wote wakae mbele yangu. Mmenielewa kitu ninachosema? Ondokeni upande huu, kaa huku. Isipokuwa mtu wa kinanda. Kaa. Sharabasi. Abandarabasi. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inatosha yote. Damu ya Yesu yavunja mipaka, yavunja mipaka, yavunja mipaka, yavunja mipaka, yavunja mipaka, yaondoa yote, oh, yaondoa yote, oh, yaondoa yote, oh, yaondoa yote. Sema Bwana Yesu, asante kwa damu yako. Wewe ambaye ulimwona yule mtu aliyekuwa kwenye kaburi, aliyekuwa kwa makaburini kwa ajili ya kubeba eneo, na ile roho iliyokuwa juu yake ilikuwa imebeba eneo, ilikuwa imebeba uchumi wa eneo, na ikaweka mipaka ya kiutendaji, na yeye mwenyewe alikuwa amefungwa. Baba wa rehema, ni huruma yako peke yako ilienda kwake, ni huruma yako peke yako inaona Ngira saa hii, na wewe kwa huruma yako umeachilia semina hii na maombi haya. Ni huruma yako peke yako inapita kwenye maisha yangu na familia yangu na uchumi wangu. Baba, unajua miaka yote niliyoishi hapa Ngira na namna nilivyopita na mipaka ambayo nimewekewa na miungu ya eneo na madhabahu za eneo. Inawezekana kabisa macho ya nyama hayaoni mipaka niliyowekewa, lakini macho ya rohoni yanaona mipaka niliyowekewa. Ndio maana shetani anakazana kuifunga nafsi yangu ili macho ya rohoni yasione vizuizi nilivyowekewa na mipaka niliyowekewa. Ninaiomba damu yako na huruma yako ijitukuze juu yangu, ijitukuze juu yangu jioni hii ya leo. Ninaiomba damu yako ipite kila mipaka niliyowekewa na adui shetani.
Na miungu ya eneo, na mizimu ya eneo, na madhabahu ya eneo, na yule aliyesimama kwenye eneo ninaloishi ambaye amebeba mipaka ya eneo, mipaka ya uchumi, kwenye eneo ninalofanya kazi, kwenye eneo ninaloishi, kwenye kitongoji ninachokaa. E Mungu wa rehema, ninaiachilia damu yako. Ninaomba toba kwa ajili ya mipaka niliyowekewa. Inawezekana hata mimi mwenyewe nimeshiriki kwa njia moja au nyingine pasipo kuelewa, maana agano limebeba mtego. Inawezekana na mimi nimetegwa, nafsi yangu imetegwa, ikakamatwa kwenye chakula, ikakamatwa kwenye sherehe zilizowekwa kwenye eneo ili kunifunga mimi na kuniwekea mipaka ya kiroho, ya ibada, ya uponyaji. Wakaachilia magonjwa, magonjwa ya presha, magonjwa ya sukari, magonjwa ya kansa, ili yaniwekee mipaka ya maisha, ya mipaka ya kuishi. Naiomba damu yako jioni ya leo, kila mpaka niliyowekewa na miungu ya familia, na miungu ya eneo, na miungu ya Ngira, sikia neno la Bwana. Ardhi ya Ngira uliyebeba mipaka ya maisha yangu, ya familia yangu, ya ndoa yangu, ya watoto wangu, sikia neno la Bwana. Ewe Ngira, ewe Ngira uliyewafunga wanawake na wanaume, wanawake na wanaume, waachilie sasa kila mpaka niliyowekewa kwenye maisha yangu na mapepo na mizimu na wachawi. Hiyo mipaka sahi, hiyo minyororo sahi, hiyo mikataba sahi, iniachilie